Hem, niambie kidogo nijue kama kweli wewe shabiki wa damu kabisa wa Godzilla.
Ah, poa. Jinsi ilivyo watu wanakaa kimzila kimzila, zila ni balaa. Everybody know zila ni balaa kwenye game.
Msanii gani?
Napenda Da Diamond.
Nani? Eh?
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Mi mzima, sijui wewe.
Salama za kazi.
Nzuri, alhamdulillah. Unaitwa nani mamangu?
Naitwa Malina Cloud.
Malina Cloud. Una jina zuri mamangu.
Asante mwanangu.
We Mtanzania, maana Cloud kama sio la Kitanzania Tanzania.
Tanzania piu tena kutoka Morogoro tarafa ya Morogoro Mgeta vijijini.
Asante mama. Haya mama, wewe kuna wasanii ambao unawakubali?
Sana.
Nani na nani?
Wa kwanza akiwa Diamond, penda sana.
Aha. Unapenda sana Diamond. Na mwingine?
Wa pili Aslay, nampenda Aslay sana.
Aslay.
Aslay nampenda sana kwa sababu
Unawapenda sana. Ndio.
yani mambo yao wanayoyafanya yananivutia mimi
Mambo gani?
ya usanii.
Nyimbo zao. Nyimbo gani ya Diamond na ambao unaipenda sana?
Wazee wa kale, zamani za kale, ndio.
Zilipendwa. Na ya Aslay?
Aslay wimbo wake napenda ule mama, ndio naupenda sana.
Unaweza ukatumia kidogo.
Sasa mimi naona sauti yake sauti yake kidogo inanipita.
Mambo?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jonas Ulimwengu.
Jonas Ulimwengu. Unafanya kazi gani?
Nafanya kazi nyingi.
Ikiwemo moja wapo yani.
Moja wapo nafanya kazi ya marketing katika kampuni ya Jafet, nafanya kazi ya bodaboda, nafanya kazi ya clearing and forwarding, nafanya vitu vingi sana.
Vitu vyote hivyo unafanya wewe mwenyewe kwa siku moja?
Nafanya mimi mwenyewe kwa siku moja na vyote vinaenda.
Unajigawaje?
Najigawa kwa muda
Umetisha sana.
sana kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Elias Eliazari, kata langu natokea Kigoma.
Tokea Kigoma.
Kigoma eh.
Kwa kina Diamond.
Ndio.
Wewe una kipaji?
Kipaji ninacho.
Kipaji gani?
Mimi waga napigana ni sarakasi zile za kutembelea mikono.
Uko vizuri sana.
Kwa vizuri.
Ushawahi kufikiria kujiendeleza labda kuhusiana na hicho kipaji chako?
Bado nilikuwa najifikiria toka muda, lakini bado sijapata ile njia ile.
Okay, tofauti na kipaji sasa hivi unajishughulisha na nini?
Jishughulisha na biashara hiyo ambayo nafanya bodaboda.
Sasa kuna kitu kinaitwa Ishi Kistaa, ushawahi kukisikia?
Ah, sijasikia kabisa kweli.
Kabisa. Kwa hiyo mimi ndo mtu wa kwanza kukuambia.
Eh.
Ishi Kistaa ni kipindi ambacho kinakukutanisha wewe shabiki na msanii wako ambaye unampenda. Anaweza akawa Bongo Movie, anaweza akawa muziki, inategemea na msanii ambaye unampenda wewe. Sisi tunakutanisha na huyo msanii ambapo mnakuwa mnaenda kufanya vitu vingi, inakuwa ni shopping, labda mnaenda kula dinner au lunch, inategemea sasa hiyo siku imepangwa nini. Wewe ni msanii gani unampenda kuanzia hapo?
Ah, mimi wasanii wote mimi nawapenda.
Unapenda wasanii wote? Kwa hiyo tukuletee wasanii wote ukutane nao.
Eh. Hata mmoja, kileta mmoja wote.
Lazima uwe na msanii mmoja ambaye unampenda.
Eh.
Eh? Ni msanii gani?
Napenda
Nani? Eh?
Diamond.
Ah, unampenda Diamond.
Eh.
Ndo msanii wako.
Haya.
Nyimbo gani ya Diamond unaikubali?
Ah, nyimbo zote mimi nazipenda.
Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo, labda tukujue kwa majina.
Jina langu katika kibiashara naitwa Mama Rumbesa, mtaa huu wote wananijua jina hilo.
Mama Rumbesa.
Mama Rumbesa.
Ah. Hapa tuko sehemu ya mama ntilie.
Ndio.
Sijajua umekuja kula au ndo sehemu yako ya kazi.
Ndo sehemu yangu ya kazi katika kutafuta riziki.
Kazi hii umeifanya kwa muda gani?
Hii kazi nimeanza mwaka 1994.
94. Uko papa?
Nilikuwa maeneo ya pale chini chini walivunja. Kwa hiyo ndo sasa hivi tunatafuta tafuta riziki kidogo kukaa sehemu kama hii hapa.
Ah, okay. Kuna kitu kinaitwa Ishi Kistaa.
Kuishi kistaa.
Ushawahi kukisikia?
Nakisikia lakini
Umekisikiaje yani kwa mara ya kwanza?
nasikia kama yani waga nasikia tu vijana wanaita ishi kistaa. Sasa kistaa sasa pale sijajua maana yake ni nini.
Ishi Kistaa ni kipindi ambacho kinaongelea mastaa ambao ni wasanii Wanaweza wakawa wa movie ama wa mziki, ambapo sasa unakutanishwa wewe shabiki na msanii, ndio kipindi kinaitwa Ishi Kistaa. Na vitu ambavyo mnakuwa mnavifanya ni shopping, mnaenda kununua nguo, mnaenda kununua viatu, mnaenda kununua cheni, mnaenda kula chakula cha mchana, cha jioni, mnaenda movie, vyovyote vile ambavyo unakuwa unataka wewe. Mpaka hapo umeelewa? Umeelewa maana Ishi Kistaa? Wewe ni msanii gani unampenda?
Msanii nampenda
Ambaye unasikiza nyimbo zake, unaangalia movie zake?
za Saida Karoli.
Saida Karoli ndio unampenda. Sasa hivi tukikutanisha na Saida Karoli ungependa kufanya naye nini?
Napenda tu anyimbe muziki nisikie kwa sababu ni kama lugha ya kinyumbani.
Ni nawe ni Muhaya?
Yaani huko huko.
Hao.
Unafahamu kipindi kinaitwa Ishi Kistaa?
Ishi Kistaa?
Ndio.
Hapana, kwa sababu bado.
Je, kukisikia?
Bado.
Okay, Ishi Kistaa ni kipindi ambacho kinamkutanisha star, yani msanii wa muziki ama mwigizaji, yani msanii yoyote yule, inakutanisha na mashabiki zake.
Ndio.
Wewe ni msanii gani ambaye unamkubali kinoma?
Kwa hapa nani hapo?
Yeah, kwa hapa Bongo.
Waga namkubali Godzilla.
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 Kwa Godzilla ukishaisha naye hapa yani utafurahi kinoma.
Furahi kinoma noma sana, namkubali na nampenda vile vile.
Wimbo gani wa Godzilla ambao unaupenda?
Ambao naupenda? Napenda ule wimbo wa nani ule. Nataka ule.
Niambie kidogo nijue kama kweli wewe shabiki wa damu kabisa wa Godzilla.
Ile ile au nyingine
Yoyote tu ya Godzilla.
yoyote. Poa. Jinsi ilivyo watu wanakaa kimzila kimzila, zila ni balaa. Everybody know zila ni balaa kwenye game.
Kweli shabiki wa Godzilla.
Ya, sasa sexy nakuja kama mimi ni boss ambaye mimi naishi ghetto.
Okay.
I'm so who nampenda, namkubali kinoma.
Umetisha, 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 umetisha kinoma.
Sema bado sijakaa vizuri ndio hivyo, lakini namkubali Godzilla.
Umetisha sana.
Ushawahi kusikia Ishi Kistaa?
No.
Kabisa.
Kabisa, yani kabisa sijai kusikia.
Hata washikaji zako maskani nini?
Yaani hata mtu yoyote yule sijai kumsikia, lakini mimi mwenyewe naishi Kistaa.
Kusikia kipindi kinaitwa Ishi Kistaa?
Niliwahi kusikia lakini muda sina, nachoka sana hii kazi, nikifika nyumbani nalala na vipindi vinanipita vingi.
Mfano ukikutana leo na Diamond utamwambia nini?
Mimi nikiona Diamond nitamwambia mwanangu, mimi nimefurahi kwa kazi yako nzuri. Moja, unawajali watu wazima, wazee, watoto waliolowea mtaani,
Ndio.
alafu wale watoto wale wa makanisa wale wanakuwa makanisani wale waliokuwa ambapo wamewekwa kunaitwaje sijui vile wanaitwaje wale, huwa Diamond anawapenda sana kuwapa misaada.
Okay, sawa.
Ehe. Na mimi kama mimi Marina Cloud ni mzaliwa Morogoro, Mgeta, kijiji cha Nyalukui, tarafa ya Mlali. Naomba kama ni mimi Marina Diamond, naomba unisaidie. Mimi mume wangu amefariki, nimevunjiwa nyumba yangu
Wapi, Morogoro ama Pada?
Magomeni.
Magomeni.
Sasa utanisaidiaje Diamond? Kwa sababu mimi hapa nilipo nimekuja kufanya biashara na hangaika tu mamako, lakini naomba Diamond unisaidie kwa swala hili kuhusu juu ya kuvunjiwa sisi nyumba zetu. Naomba unisaidie tu kama mimi. Tuache wengine, mimi nina uchungu na maisha yangu.
Ndio.
Utanisaidiaje Diamond?
Pole sana kwanza mamangu kwa kuvunjiwa na nyumba.
Asante sana.
Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi mama lishe.
Mama lishe. Kwa ungependa Diamond akusaidie nini?
Anisaidie kwa mawazo yake anavyofikiria. Siwezi kumwambia anisaidie nini, ila anisaidie kwa jinsi atakavyoguswa kutokana na maneno yangu ninavyomwambia.
Ni kweli kabisa. Na Aslay ukikutana naye?
Aslay ananitia uchungu akilia kuondokewa na mama, mimi roho yangu inaniuma sana.
Ni kweli. Ukikutana naye utamliwaza.
Nitamliwaza, nitambembeleza, nitamwambia mwanangu usilie sana, si mama zako tupo, jipe moyo mwanangu, dunia ni kupita.
Kweli kabisa.
Ah? Ehe, huyo Aslay.
Kusikia kipindi kinaitwa Ishi Kistaa.
Niliwahi kusikia lakini muda sina, nachoka sana hii kazi, nikifika nyumbani nalala na vipindi vinanipita vingi.
Kuna Ishi Kistaa na Cash My Star. Ishi Kistaa ni unakutanishwa wewe na msanii unayemkubali. Diamond ama Aslay. Lakini tofauti na Ishi Kistaa, kuna Cash My Star. Cash My Star haukutani na msanii. Tunakupa sasa wewe pesa. Hiyo pesa pia inategemea Na siku hiyo tutakuwa tumetoa pesa kiasi gani. Unachagua mwenyewe kitu ambacho unaenda kununua. Kwa wewe utachagua nini kati ya kukutana na msanii ama unachagua pesa uende ukafanya vitu ambavyo unavihitaji?
Mimi nachagua pesa.
Unachagua pesa. Sawa mama.
Sasa kama nakosea unaniambia.
Hapana. Ukosea, unachagua kitu ambacho wewe unakitaka.
Nakitaka, nina shida mwanangu.